Tumerudi kipindi MiniBuzz, watu wameongezeka na tunataka kupata maoni ya Tanzania kuhusu mada ya pili. Masai, tunaongelea nini?
Mada yetu ya pili tunasema kwamba je, tunaamini kwamba kuna kazi za wanaume na wanawake?
Yeah, katika karne 21, utandawazi, sijui mabadiliko, tunataka kuangalia mitazamo ya Tanzania juu ya hili swala. Bado kuna mtengano wa kazi za kiume au za kike kutokana na jinsia. Je, kuna kazi ambazo wamama hawawezi ambazo wababa wanaweza zaidi, au ambao wamama wanaweza ambao wababa hawawezi zaidi? Maoni hayo tunataka kuwapata kutoka kwa Tanzania. Baba, umetukuta kwenye ruti yetu pana katikati. Hebu tupe, umeipokeaje mada kwanza, na ukitathmini mambo unaonaje?
Hilo nikitathmini sasa hivi hapa ninavyoona ni kwamba hakuna kazi ambayo sasa hivi kwa mama au kwa kina baba au kwa kina mama ambayo hakuna.
Kuna mtengano, Wote wanaweza zote.
Sababu gani? Ikibidi jeshi
Wapo wamama,
wapo kina mama,
wapishi wapo wakina baba
wapo tena, hao ndio wengi
na wanapiga vizuri, kinakuwa kitamu kama
kuliko hata kina mama.
Kunaitwa facilitation.
Kuja kwenye mambo ya ndege wapo kina mama, tena wengine wanaendesha mpaka ndege za kivita.
Naam.
Sasa utaniambiaje kama kuna utengano? Mimi naona hamna utengano, ni elimu tu nafikiri.
Mimi naweza nikasema piga huo, yani kuna kazi ambazo wanawake hata kaa hawawezi.
Kama ipi?
Zipo nyingi, lakini ya kwanza ya haraka haraka, mfano mechanical.
Fundi gari.
Makenika na kati wako wengi tu.
Wapi mmeona? Sio mnambishia tu.
Wapo.
Hata Magomeni wapo.
Sasa kama Tazara, kama nani, kama reli ya Tazara ile, kuna mama anaendesha treni. Sasa atashindwa nini kutengeneza nani? Atashindwa nini kuzama ndani ya
Labda brother,
Sasa mfano tunaona hii barabara tu imejengwa. Mimi hii barabara ni mpya. Natoka inaanza kujengwa mpaka inaisha mimi naiona. Sijai kupita nikamwona mama anapanga tofali. Unaona mipango matofali makubwa. Inaisha, mimi natembea hapa kwa mguu, siku nyingine naenda posta. Sijai kumuona mama anyue. Hiyo ni kazi ya pili nimehitaji.
Mama
anasema kwamba kuna kazi nyingine ya mama hamwezi. Wewe nimekuona umechangamka kama umeogea limao.
Yaani amechamka.
Sasa wewe unakubali hiyo kauli?
Mimi sikubali kwa sababu kuna mzee hapa ameongea. Amesema kuna kazi, kuna wanajeshi wanapiga kwata kila siku, Wapo.
Makondakta wa kike wapo?
Mauda.
Mauda yapo yamejaa kizipu. Saa 10 tunaamka.
Wanaendesha.
Wapo wanao nani, hakuna ambaye anaendesha kwenye UDA sijamuona.
Naona.
Lakini kwenye mabasi kuna mwanamke yuko Ubungo pale. Na sio leo.
Ni wawili wanaume 40. Sasa
haina shida, lakini tunaweza.
Umewezeshwa.
Kwani huyo sio mwanamke, ni mwanaume?
Yeye anaweza.
Tunaweza.
Anaweza. Kwa hivyo anaweza. Kwa sababu hakuna kazi ambayo mimi naona kama mwanamume labda huyu kazi itakuwa ngumu sana kiasi ambacho mwanamke hawezi, kitu ambacho hakiwezekani.
Mbona zamani kulikuwa na mtofauti?
Zamani kulikuwa na mtofauti kweli.
Kwa nini? Kwa jamii iliweka hii kuna malengo.
Kwa sababu hii utandawazi au hii sayansi na teknolojia ilikuwa haipo.
Imekuja kuharibu mambo.
Kwa hiyo mwanaume kazi yake anajua anabeba zege tu. Sasa ule umekuwa kama ni urithi, kumbe ni kosa. Sasa hivi tumepata utandawazi, tunaelewa kila kitu. Kwa hiyo bado tunachangiana na wenzetu, tunakwenda nguvu sawa.
Brother hapo wewe unaonaje?
Mimi naona japokuwa watu wanasema kwamba zipo, watu wanaweza
Usawa upo katika kazi.
Usawa hautakuwepo.
Kwa unaona kuna kazi ambazo mwanamama hawezi.
Yeah.
Kama
kuna kazi ambazo hawezi kuzifanya.
Kama
hawezi kuzifanya. Japokuwa kwa sasa wanazifanya tu kutokana na ugumu labda wa maisha, lakini
Sasa unaona kila mtu ikifikia wakati huyu tu wanajiandaa kucheka. Ona yule pale anasogea akijiweka sawa sawa. Sasa tukae msuri kwenda kucheka sasa na Mau kichekesho yetu leo kama kila siku inavyokuwa.
Unaona Safina ngonginga, unaona unavyotaka sifa ngonginga, unaona ngonginga, unaona hivi hapa vyangu, hivi hapa vyangu hivi. Umekuja kule ndani umetaka kujipikilisha pikilisha, maana nimekuwa nimekukomalia, nimepika mimi mwenyewe, unajifanya kuwa vyombo vinakuhusu nini?
Kule ndani kupika umeng'ang'ania, si ndio hivyo?
Ndio.
Na kuosha vyombo pia umeng'ang'ania, si ndio?
Ndio.
Basi na kufua utafua.
Nini?
Kufua utafua. Utafua, utapiga deki, utatandika kitanda ndani kule, makochi utafuta na chooni panakusubiria. Umeelewana?
Ah, shisha. Sikiliza nikwambie kitu. Hiyo hapo kupiga deki.
Siwezi nikapiga kwa sababu nitajitia hasara ya kununua deki mpya, alafu tutaanza upya kwenye swala la video. Mimi hapa nimeshakwambia hivi, kitu ambacho kinanihusu mimi kupika, kuosha vyombo hivi, kutengeneza juisi, kuonja mchuzi kama umekolea ndimu na chumvi. In short, mimi kazi zangu ni za kuonja onja zinazohusiana na masuala ya anjamu anjamu, umenielewa vizuri? Lakini hizo kazi zingine sijui kupiga deki, sijui nini, kufua, hizo za kike na kuachia wewe mwenyewe mwanamke.
Kupika umeng'ang'ania, kuosha vyombo umeng'ang'ania, na kufua ni lazima ung'ang'anie.
Ndio. Ah, sifui mimi hapa ndo.
Nakwambia hivi, kufua utafua, utapiga deki ndani, chumbani kitanda kinakusubiri utatandika, na ndani utaenda kufanya usafi.
Iyi mama, iyi mama, iyi moneni huyu moneni.
Maana hizi ndo kazi zako kupika na kuosha vyombo. Na lazima na hizi uzifanye pia, na hizi pia zitakuwa kazi zako.
Mimi hapa ndio baba wa familia, nimeshaamua hivyo. Naunguza ugali. Hapo acha hapo, hapo acha hapo.
Tumetoka kuona kona ya kichekesho ya vichekesho ya Mau. Sasa kama kawaida yetu mada yanaendelea, msitoke pale.
Tofauti lazima utakuwepo.
Naam.
Yaani unajua maandishi yalishasema toka muda mrefu kwamba mwanamke na mwanaume ni tofauti. Kwa hiyo utofauti lazima utakuwepo, ila swali lako ndo limekuja ghafla. Huwezi ukakaa chini kwa dakika mbili hizo ukaanza kufikiria kazi zipi ambazo hazifanyiki na wanaume na kazi zipi ambazo hazifanyiki na wanawake.
Nikuulize wewe, unaweza ukawa mlezi wa watoto nyumbani, unakaa nyumbani asubuhi mpaka watoto.
Mimi siwezi kwa sababu yani
Unalipwa?
toka enzi siwezi yani kufanya kwa sababu toka enzi na enzi hizo sio kazi zetu, ni kazi za wanawake.
Kwa unamaanisha kuna kazi ya wanawake na wanaume?
Mimi naamini mwenye Kuna ujuzi ambao mwanamama anakuwa nao zaidi na mwanababa anakuwa nazo zaidi.
Lazima zipo.
Kwa mfano wanababa, ile uvumilivu, mtoto analia wa kumuumiza mpaka alie, atulie, sio rahisi kwetu wengi.
Ni tofauti na mwanamke.
Hasa kazi kama hizo ulaini laini zile za mama wauguzi. Ndio maana wauguzi wengi ni manesi, manesi ni wa kike. Dada, uone kwamba kuna moyo umeumbwa tofauti ili uweze kazi hii fulani tofauti.
Ni kweli, kwa sababu kwanza hata mwanamke pia hawezi kuwa kuli akachukua mizigo ile akabeba akapandisha kwenye gari mpaka ikajaa. Hiyo kazi mwanamke nani hawezi, kwa sababu ule ni mzigo mkubwa, yani hata akiwezeshwa hawezi.
Nasikia baba. Tupe suluhisho brother, tufanyaje sasa?
Suluhisho bado narudi pale pale, ni elimu. Elimu.
Elimu ya watu kujua kutofautisha kazi.
Kazi gawike kila upande kila mmoja, lakini inabidi uangalie kazi hiyo. Usikanigia mimi kazi kama nzito kunyanyua zege, siwezi, nafanya kutokana na maisha yangu wenyewe.
Na mimi ya kulea mtoto
Imenibidi nifanye, lakini sio kazi yangu kuifanya.
Mazingira ya nchi yetu hatuwezi kugawa kazi.
Pamoja na utandawazi na maendeleo na
Bado sana, yani bado tuko nyuma, tuko nyuma.
kwa bado kutaga kuwa na mgao.
Bado tutaendelea hivi hivi, tutafanya hadi wanawake watabeba zege mpaka tubadilike, bado sana.
Nasikia Zimbabwe kuna madereva taxi wanawake tupu, lakini hapa sioni.
Mimi naona kweli kuna mgao ya kazi ya kike na kiume, maana kama kunyanyua magunia ya mikaa, kuna wanaume wanabeba magunia ya mkaa, lakini kwa mwanamke huwezi ukatwika gunia la mkaa ukatupa ndani ya gari, au gunia la viazi ukatupa ndani ya gari. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwa wanawake.
Sema kwamba usawa hamna, tunaweza, lakini baadaye wengine wamebadilika, hata wadada kama wewe amesema kwamba kuna tofauti.
Hii hapa inabadilika.
Mwisho wa siku nadhani uwezo, tusijudge, tusijamii siamue kwamba huyu anaweza wawezi. Kama kweli mwanadada anazaliwa shupavu, anaweza kubeba zege, anaweza kubeba magunia, mwacha bebe, maada apate ugali wa kila siku na ibaki katika heshima na halal. Tusifuate vitu ambavyo vinavunja nidhamu ya Kiafrika.
Ndio. Mimi anasema tutenganishiane kazi yetu. Msiniingilie kina mama, msiniingilie kwenye kazi yangu. Tena mnyamaze kabisa, mniache nifanye kazi yangu.
Kwenye ulinzi.
Kwenye kazi yangu nisiingiliwe na mtu.
Kwa hiyo utaki awepo mlinzi wa kike?
Hamna ataweza kukamata jambazi.
Tumefika mwisho wa mada hii. Kabla kuondoka, tukutane na Shabani Panda Kilima tugusie mada ya kesho kwenye Buzz Pop.
Mambo vipi wa Tanzania? Karibuni kwenye MiniBuzz Buzz Pop. Leo hii MiniBuzz ipo hapa mkoani Dar es Salaam na mada yetu inasema, je, njia za uzazi wa mpango kwa wasichana ziruhusiwe mashuleni? Hebu tupate maoni kutoka kwa wananchi.
It's better kwamba zingeruhusiwa, maana dada zetu tunavyo katika sasa hivi, yani ona kuna baadhi ya dada zetu wanapata labda mimba nini.
Kwa wanafunzi wa sekondari, kwa sababu ni muda wa kusoma, sio muda wa mapenzi. Umri wao mimi naona kama ni bado.
Maisha yanakuwa magumu, afu jinsi watu wanavyozaliana zaliana ovyo ovyo.
Kila kitu kina faida na hasara, lakini tunavyosema kwamba njia za uzazi wa mpango ziruhusiwe mashuleni au vipi, kuruhusiwa zinaweza zikaruhusiwa kwa kuangalia faida zake.
Tumeona, usikose urefu wa mada hiyo kwenye awamu nyingine ya MiniBuzz. Tuko kwenye social media kama
Facebook, Twitter na YouTube pamoja na NTC Instagram. Ingawa ukiingia Instagram unatupata. Kama wanataka kutoa mada yako kero dukuduku, unaingia kwenye Facebook unaandika pale MiniBuzz Tanzania, unachangia mada pale. Na kama ulikuwa bado hujatazama kipindi yetu, unaweza kuingia pale kwenye YouTube ukabonyeza MiniBuzz Tanzania, unatazama kipindi yote mpaka anamalizana naye pale. Kama alikuwa bado hujatupata kwenye Twitter, basi unatufollow na sisi tunakufollow, yani tunafollowana.
safi sana. Pia tuna huduma ya mobile kupitia simu yako mkononi, unaweza kupata video clips, comedies na vitu vizuri sana kwenye simu yako mkononi vya aina ya videos. Kwa hiyo kama unataka kusajili, nenda sema kuandika namba, andika nyota 149 nyota 34 alama reli, na kwa shilingi 100 tu unapata huduma hii. Kwa hiyo tumemaliza, si ndio?
Ndio.
Tunasema MiniBuzz, toa hoja.
MiniBuzz, toa hoja.